Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, tunakutana kujuzana yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Kwa wakati huu tunagusia taarifa moja kwa moja kutoka nchini Iran kuhusu mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo Irani yasema hakuna meli itakayopita salama Hormuz bila idhini yake. Irani imekataa madai ya Marekani kwamba usafiri wa kawaida wa meli unaendelea kupita mlango wa Hormuz, ikisisitiza kuwa hakuna meli ya kibiashara wala meli ya mafuta inayoweza kupita kwa usalama katika njia hiyo bila idhini na uangalizi wa vikosi vya Iran. Msemaji wa makao makuu ya kati ya Khatam al-Anbiya, Brigedia Jenerali wa pili Abolfazl Zolfaghari amesema madai ya Marekani kuhusu hali ya usafiri katika mlango wa Hormuz ni uongo na uzushi, akidai kuwa kauli hizo zinaonyesha kukata tamaa na kushindwa kwa jeshi la Marekani. Zolfaghari amesema mlango wa Hormuz bado uko chini ya usimamizi na udhibiti kamili wa Iran, akisisitiza kuwa meli za kibiashara na meli za mafuta haziwezi kupata njia salama ya kupita bila ruhusa na usimamizi wa vikosi vya Iran. Amesema Marekani imekuwa ikijaribu nguvu na msimamo wa Iran kwa muda mrefu, huku akiionya Washington dhidi ya kile alichokiita juhudi za kuchochea vurugu na ukosefu wa usalama katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa msemaji huyo, vitisho vya Marekani havitaathiri utayari wa vikosi vya Iran ambavyo vinaendelea kufuatilia kwa karibu mienendo ya Marekani na Israel katika eneo hilo. Zolfaghari ameongeza kuwa vikosi vya Iran viko tayari kulinda mamlaka ya taifa, haki za wananchi wa Iran na kile alichokiita misingi ya mapinduzi ya Kiislamu chini ya uongozi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu na amri jeshi mkuu Ayatollah Said Mojtaba Khamenei. Kauli hiyo inakuja wakati mvutano kuhusu usalama na usafiri katika mlango wa Hormuz ukiendelea kuwa swala muhimu katika mzozo wa Mashariki ya Kati, huku Iran ikisisitiza kuwa udhibiti wa eneo hilo bado uko mikononi mwake. Huu ni mwendelezo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kukazia kwamba hakuna meli yoyote itakayopita salama Hormuz bila idhini yake. Kwa maana nyingine ni kwamba meli yoyote ambayo itajaribu kukiuka utaratibu na maelekezo ya jeshi la wanamaji la Iran moja kwa moja itapata matatizo, kwa sababu idhini ndio kitu ambacho kitaifanya meli yoyote kupita katika eneo hilo salama kabisa bila kupata shida. Na kauli ya rais wa Marekani Donald Trump aliyoitoa siku ya hapo jana kwa kusema kwamba Marekani ina control kwa kiasi kikubwa mlango wa bahari wa Hormuz na sasa hivi meli zinapita kama kawaida, imekanushwa hapa na msemaji huyu Abolfazl Zolfaghari kwa kusema kwamba madai hayo ya Marekani kwamba usafiri wa kawaida wa meli unaendelea kupitia katika mlango wa bahari wa Hormuz ni ya uongo na hayana ukweli wowote. Hivyo kwa sasa hivi Irani ndiyo ambayo inadhibiti kila kitu katika eneo la mlango wa bahari wa Hormuz. Bado sakata la mlango wa bahari linazidi kuwa gumu kabisa kwa hivi sasa, kwani mustakabali wake unaonekana kuchukua sura mpya siku hadi siku, kwa sababu jambo hili ndilo ambalo linafanya hata mzozo huu kati ya Marekani pamoja na Irani kutomalizika kwa haraka kutokana na condition ambazo Irani imeziweka, huku Marekani ikiziona ni condition ngumu ambazo hazipaswi kuwekwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa taarifa na nyinginezo nyingi, usiache kutosubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.